Kulingana na tukio hili kuwakamata wahalifu ambao wanachakata samaki kinyume cha sheria, samaki wachanga na kuwaweka chumvi, ingalau wamekimbia, lakini wafichue ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Wananchi wawafichue hao watu, wanawafahamu walipo, wanaishi nao. Kwa hiyo wawafichue ili serikali iwatie mikononi, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Na waasa wananchi tuache kuvua samaki wachanga, hawatusaidii hata kiafya, wanakuwa bado hawajakamilika, hawana virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo unaikosesha serikali mapato na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba tuzingatie sheria za uvuvi na tuwafichue hao wanaokiuka hizo taratibu za uvuvi na kukamata samaki wachanga na kufanya vitendo hivyo. Nashukuru.
Sasa mfano huu mmeuona na mzigo huu ukubwa wake mmeuona kwamba ni hasara kiasi gani taifa linaingia. Hawa watu waliokuja kuvua huenda ni Watanzania au sio Watanzania, lakini ni uhakika kabisa kwamba yawezekana hakuwa na vibali vinavyoruhusiwa. Pengine hata kama walikuwa na vibali, walijua kwamba wametenda kosa la kuvua samaki wasioruhusiwa. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kukimbia. Kwa hiyo wamekimbia, samaki hawa wametelekezwa. Sasa na kwa sababu sasa samaki tunao hapa, na kwa kuwa samaki hawa wameshakwisha kukimbiwa na wenyewe, na kwa sababu mzigo huu tulionao hapa hakuna njia nyingine, na niwapongeze kituo hiki, wametekeleza vizuri maelekezo ambayo niliyoyatoa, na wametekeleza kwamba tayari mna kibali sasa cha mahakama. Ndio. Tayari wana kibali cha mahakama. Na kwa sababu wana kibali cha mahakama cha kuuza, kwa hiyo sasa kuanzia sasa hivi wanaruhusiwa kufuata zile taratibu zinazotakiwa za kisheria kuhakikisha kwamba hizi samaki zinauzwa kwa njia ya mnada mapema iwezekanavyo, ili ziondoke hapa ziende kule. Kwa hiyo samaki hawa ambao mliowaona ambao wana zaidi ya thamani ya shilingi milioni 200 watauzwa kwa soko la mnada, lakini watauziwa wataangalia makundi mbalimbali. Kuna kundi ambalo litauziwa tu wale wafanyabiashara ambao wanauza samaki ambao wamepewa leseni za kusafirisha samaki kwenda nje ya nchi. Na kuna baadhi zitauzwa hapa hapa, lakini sehemu kubwa watauziwa hao walio na vibali vya kusafirisha samaki kwenda nje ya nchi, hasa hizi aina ya kayabu kama hawa mnavyowaona hapa. Sasa kutokana na swala hili la usafirishaji wa taifa linapata hasara kubwa, kwa maana ya samaki walioko majini wanapungua, kwa maana ya rasilimali ya samaki walioko majini wanapungua pamoja na mazao yao, na kusababisha taifa kukosa samaki. Lakini vile vile kukosa mapato ya serikali kwa kiwango kikubwa. Tunakosa mapato ya serikali kutokana na hizi biashara haramu. Hizi biashara tumeshazikataa. Wafanyabiashara wote wanashauriwa kufuata sheria. Kwanza lazima wakubali. Moja, lazima wakubali kwamba samaki tunaoruhusu Tanzania kuvuliwa ni sentimita 50 mpaka sentimita 85. La pili, mtu yoyote anayejishughulisha na biashara ya samaki, mtu yoyote anayejihusisha na biashara ya samaki ambayo inaruhusiwa, maadamu tu una vigezo vyako vilivyowekwa umezingatia, anaruhusiwa kufata sheria na kupata vibali na leseni halali za kununua na kusafirisha, za kununua, kuuza na kusafirisha samaki au mazao yake. Wanashauriwa watu wafate sheria, kwa sababu hivi wanavyoendelea hivi, kwanza hakuna namna yoyote ambayo watapona kutokana na tulivyojipanga kama taifa. Kama unataka kuendelea, kama unataka kufilisika, endelea kukumbatia huu uvuvi haramu na biashara zisizo halali, kwa sababu moja, lazima tu tukukamate, na tukishakukamata lazima tukufilisi. Kama huyu zaidi ya milioni 200 na kitu zimeteketea sasa hapa, wakati angefuata utaratibu tu, angefanya biashara yake kwa uzuri tu. Sasa tamaa ya kupata faida siku hiyo hiyo ndio hichi kinachomponza huyu mfanyabiashara. Zaidi ya milioni 200 zinateketea. Na bahati nzuri tutaendelea kumfuatilia Kama ambavyo amesema hapa mkuu wa mkoa, hatutamwacha tu kwa sababu tunamjua, tutamfahamu tu kulingana na uchunguzi tunaofahamu, tunamfahamu. Tukimgundua ni kati ya watu ambao tulishawapa leseni, siku hiyo hiyo leseni lake lifutwe. Siku hiyo hiyo leseni yake ifutwe na akamatwe, afikishwe mahakamani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa sababu hatuwezi kuwa na watu hawa tulishawapa leseni. Mtu yoyote tukimkuta ana leseni ya kwetu ambaye anafanya biashara kinyume na taratibu zilivyowekwa, siku hiyo hiyo mfutieni leseni na hataruhusiwa tena kufanya biashara ya samaki wala mazao yake. Kwa hiyo uchunguzi uendelee, tuendelee na upelelezi kama tulivyopeleleza tukawapata samaki, hivyo hivyo hatutashindwa kuwapata wahalifu waliosababisha hasara hii kubwa ya nchi, na lazima waibebe hiyo dhamana, wafikishwe mahakamani ili washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Kila mwaka leseni za usafirishaji wa samaki na mazao yake huwa zinahuishwa ifikapo mwezi wa kwanza kila mwaka. Hivyo basi kutumia eneo hili la Kagera, mkoa huu wa Kagera na kituo chetu hiki hapa cha Kagera, ninaagiza watumishi wote wa uvuvi nchini wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha kwamba wasafirishaji wa samaki au mazao yake kwenda nje ya nchi wote leseni zao ambao hawajarenew leseni zao lazima waelezwe kuja na tax clearance kutoka TRA ndiyo leseni yake iweze kuwa renewed. Vinginevyo msiwape leseni wala msirenew leseni zao tena. La pili, wale wote ambao mmekwisha kuwapa leseni ya kusafirisha mazao ya samaki nje ya nchi, wote ambao mmeshawapa leseni sasa hivi, lakini matakwa ya wao kusubmit tax clearance hayakuwepo, wapeni wiki mbili kwa barua mkiwataka wasubmit leseni, wasubmit hiyo tax clearance form. Wasipofanya hivyo, mzihitishe license zetu hadi hapo watakapokizi matakwa haya. Na kama watashindwa kufanya hivyo, basi mfute leseni zetu kwao. Kwa hiyo hii biashara nyingi tunajua sasa hivi watu wanaendelea na usafirishaji wa dagaa, kayabo, utoroshaji mwingi wa rasilimali hizi. Naendelea kuwaonya Watanzania, watu wengine kutoka nchi nyingine yoyote kwamba serikali hii haina tatizo na wao, wafate sheria, wafate sheria zilizowekwa. Hakuna watakayegombana naye, si mtendaji yote wa serikali ambaye atagombana naye. Wanaosafirisha tunazo taarifa za kutosha kuhusu utoroshaji wa samaki hasa hii aina ya kayabo, kwanza kuvuliwa bila utaratibu na kutoroshwa nchini. Tutawanasa wote, hamna atakayepona hata mmoja. Tunajua pia biashara zinazofanyika upande wa dagaa, utoroshaji unaoendelea tunafahamu. Kwa hiyo na mabondo tunafahamu. Kwa hiyo kinachotakiwa, wewe kama unataka kufanya biashara, fata sheria, pata leseni zetu, pata vibali, utafanya biashara vizuri. Fata misingi mingine yote na taratibu zote zingine za serikali. Serikali hii haina matatizo na wewe. Lakini wale ambao wataendelea kufanya hizi biashara kwa njia wanazozifahamu wao, kwa ukiukwaji wanaoufahamu wao, ukweli ni kwamba wajiandae kufilisika, kwa sababu hakuna namna nyingine wala hakuna mlango ambao wataupata wa kuendelea kutukwepesha mapato ya serikali, lakini kwa kuendelea kuondosha rasilimali ya taifa hili kinyume cha sheria na kwa njia ambazo zisizoendelevu. Nataka kwamba Watanzania wapate wanufaike na rasilimali zao zilizoko ziwani. Naamini kwamba samaki waliomo humu ziwani wataongezeka, viwanda vitafanya kazi kwa 100%, viwanda vya samaki nchi hii vitaongezeka, viwanda vya samaki vitajengwa kila mahala, lakini samaki, watumiaji wa samaki au wananchi watapata mboga ya uhakika ziwani kwa gharama nafuu, na uvuvi haramu utakuwa historia katika taifa.